Mambo vipi mwanazulia jekundu au red carpet, na kukaribisha tena wiki hii. Utakuwa nami Sunday Shomari tukimulika maonyesho ya mitindo na mambo mengi mbalimbali, kuanzia kule kwenye muziki, movie, televisheni na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Kuletea yote haya basi, karibu tufuatane pamoja. Hebu basi tuanze na baadhi ya habari za burudani zinazotamba kote ulimwenguni. Mashabiki walikusanyika nje ya lango la kasri ya Kensington wiki hii kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 25 ya kifo cha Princess Diana. Mashabiki wa Diana walifika mapema kwenye lango la jumba hilo kuweka picha, maua na keki yenye picha yake. Agosti 30 mwaka 1997, kikundi cha paparazi kilipiga kambi nje ya hoteli ya Ritz huko Paris kwa matumaini ya kupata picha za Diana na mpenzi wake mpya Dodi Al-Fayed. Baada ya wawili hao kuondoka hotelini kupitia mlango wa nyuma, walifuatwa na wapiga picha ambao waliwafuata hadi kwenye barabara ya chini ya daraja la Pont de l'Alma ambapo dereva wao alishindwa kulidhibiti gari na kupata ajali. Diana alifariki mwendo wa saa 9 alfajiri katika hospitali ya Pitié-Salpêtrière akiwa na umri wa miaka 36. Kifo chake kilifuatwa na majonzi mengi kutoka kwa umma uliomiminika nyumbani kwake katika jumba la Kensington siku baada ya siku kuomboleza kifo chake. Hotuba kutoka kwa Rais Volodymyr Zelensky ndio iliyofungua tamasha la filamu la kimataifa la Venice la mwaka huu Jumatano Agosti 31. Wakati wa video hiyo ya dakika 3, rais huyo wa Ukraine alitoa heshima kwa watoto waliouawa katika mzozo wa Ukraine, akiiomba jumuiya ya kimataifa kuendelea kutoa msaada zaidi. Mwigizaji mashuhuri Catherine Deneuve alipata tuzo ya Golden Lion kwa mafanikio ya maisha kwenye tamasha hilo. Deneuve ana historia ndefu na tamasha la filamu la Venice tangu mwaka 1967 aliposhinda Golden Lion kwa taswira yake ya mama wa nyumbani mwenye utajiri ambaye anaanza kufanya kazi kwenye danguro katika tamthilia ya Luis Buñuel Belle de Jour mwaka 1998. Alishinda kombe la Volpi kwa filamu ya Place Vendôme. Julianne Moore pia alitoa hotuba kama kiongozi wa jopo mwaka huu. Tamasha la filamu la Venice linaendelea hadi Septemba 11. Charlbi Dean, mwigizaji na mwanamitindo wa Afrika Kusini ambaye aliwahi kuigiza filamu ya Triangle of Sadness iliyoshinda tuzo kuu ya mwaka huu katika tamasha la filamu la Cannes, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 32. Dean alifariki Jumatatu katika hospitali moja huko New York kutokana na ugonjwa wa ghafla usiotarajiwa, wawakilishi wake walisema Jumanne. Dean pia aliigiza mara kwa mara kama muuaji Cyanide kwenye kipindi cha televisheni cha DC Comics Black Lightning ambacho kilirushwa kwenye televisheni ya CW kutoka mwaka 2018 hadi 2021. Alizaliwa na kulelewa akitumia jina Charlbi Dean Kriek huko Cape Town, Afrika Kusini. Dean alianza wanamitindo akiwa mtoto mdogo. Alionekana mara kwa mara kwenye maonyesho ya mitindo na kurasa za mbele za magazeti katika miongo iliyofuata. Alinusurika katika ajali mbaya ya gari mnamo mwaka 2009. Na mwanamuziki Avril Lavigne amepewa heshima ya kuingizwa kwenye Hollywood Walk of Fame wiki hii. Mwimbaji na mtunzi wa nyimbo iliyoteuliwa na tuzo za Grammy alitangazwa na wasanii wenzake na washiriki wa muda mrefu Machine Gun Kelly na John Feldmann, mwimbaji mkuu wa Goldfinger. Mwanamuziki huyu wa muziki wa pop hakuogopa kurejea katika asili yake, akivaa nguo ya mitindo ya kufunika kichwa kutokea picha aliyopiga mwaka 2001 na akishikilia ubao wa mchezo wa kuteleza ama skateboard na kupiga picha kwenye nyota yake. Lavigne alipata nafasi ya 10 bora kwenye chati ya Billboard ya nyimbo bora za miaka ya 2000 na anashikilia rekodi ya dunia ya Guinness kama mwimbaji pekee wa kike mwenye umri mdogo zaidi kuongoza katika chati za muziki za Uingereza. Mapema mwaka huu, Let Go iliadhimisha kumbukumbu ya miaka 20. Kutokea muziki, mitindo hadi sanaa ya picha, mji mkuu wa Rwanda, Kigali, mara nyingi umeelezewa kuwa kimbilio la ubunifu na eneo la sanaa mahiri. Pia ni nyumbani kwa msanii mchanga wa picha Derek Ndushabandi, ambaye mtindo wake wa kipekee wa kisanii unazidi kupata umaarufu ulimwenguni. Katika safari ya hivi karibuni mjini Kigali, mwenzangu Jackson Mvunganyi alitembelea studio ya nyumbani kwa Ndushabandi kupata zaidi kuhusu mambo hayo, mapenzi yake na soko la sanaa pamoja na sanaa yenyewe. Tuungane naye.
Derrick Ndushabandi aliacha shule baada ya miaka 6 akisomea ujenzi na kuamua kufuata ndoto yake ya utotoni ya kuwa msanii.
I was not born in Kigali. I was born outside Kigali.
Kuzaliwa Kigali, nilizaliwa nje ya Kigali, lakini nilihamia hapa nilipotaka kuanza shule ya upili.
Start high school, I went for construction for 6 years.
Nilikwenda kwenye ujenzi kwa miaka 6.
After finishing my construction studies, I had think of something that I really wanted to do.
Baada ya kumaliza masomo yangu ya ujenzi, ilibidi nifikirie jambo ambalo nilitaka sana kufanya. Nilitaka kufanya kitu ambacho kilikuwa na uhusiano mkubwa na mapenzi yangu, kitu ambacho nilikipenda.
I wanted to do something that had a lot to do with my passion, something I liked. And that was art.
Na hicho kilikuwa ni sanaa, kwa sababu maisha yangu yote kabla hata ya kuja hapa Kigali, nikiwa bado na umri mdogo, nilitaka sana kufanya kazi ya michoro.
All my life before even coming to Kigali, at a young age, I wanted to do art. I was always creative.
Kwa hivyo nilichukua miaka kadhaa kujifundisha, kujifunza na kukuza aina tofauti ya mitindo.
So it took me a couple of years try to teach myself, try to learn and develop different kind of And from there, I realized I came up with something that felt like that was mine and it was different.
Na kutoka hapo niligundua nimekuja na baadhi ya vitu. Hiyo ilionekana kama hivyo, ilikuwa yangu na ilikuwa tofauti na ilinizungumzia mimi. Ilizungumza jinsi nilivyotaka mambo yasemwe.
And it talked about me. It talked about how I wanted things to be seen. Yeah, usually paint from outside.
Hiyo kawaida mimi huwa napaka rangi kutoka nje.
I have a space here.
Nina nafasi hapa kama walivyo wengi. Napenda sana jua linapotoka asubuhi kabla ya jua kuwa kali. Mimi huwa naleta tripod zangu hapa au vitu vyangu na unajua kuleta muziki hapa na kutokea hapa.
Here are my pieces, and bring some music.
Derrick ni msanii wa picha aliyejifundisha mwenyewe. Ilimbidi afanye kazi kwa miezi mingi kama mwanafunzi kwa wasanii wengine, akifanya majaribio ya aina mbalimbali ya zana ili kuunda mtindo wake wa sanaa ambayo inapinga mawazo ya watu wanaofikiria vinginevyo kuhusu sanaa ya Rwanda. Bidhaa hiyo ni urembo unaochanganyika na rangi kali na nyororo kwa kutumia vitu na ishara kutoka kwenye hadithi za zamani kama chungu cha udongo na matengenezo ya mapambo yanapelekea mada inayojirudia katika sanaa yake, ile ya mapambano ya vijana wengi wa kizazi chake.
This one is called Kigingi. That's the title of the piece, and it's about a guy who wakes up every day to hustle, try to not to stay
Hii inaitwa Kikingi, ndiyo jina la kipande hicho, na ni kuhusu kijana anayeamka kila siku kuhangaika, kujaribu kupambana na sio kupenda kukaa nyumbani na kulalia mambo hayaendi sawa wakati huu wa COVID.
actually what does Kigingi Yeah, it's a town.
Unajua inamaanisha nini?
Mostly we refer to Kigingi to these people lift heavy things, they lift
Je, ni wakati gani? Ndiyo, ni mji wa nyumbani. Mara nyingi tunarejea kupata watu hawa wanaoinua vitu vizito.
easier. So this guy is actually fetching water
Unajua, wanainua vitu kwa watu kufanya maisha yetu kuwa sawa. Kwa hivyo kama mtu huyu anachota maji kwa mtu ili apate chakula.
provide something to eat. Always wakes up and gets a lot of people Rwanda they make a living out of kind of jobs actually.
Kwa hivyo yeye huamka kila wakati na anapata kipande ambacho kila wakati kiliwapa moyo watu wengi.
We call it Ichungo, or we call it mostly like most like the name of What is it used mostly used for cooking.
Ndiyo tunaita ikyunzo. Inatumika kwa nini? Kulikuwa na mmoja iliyotumika kupikia na kuna wakati inatumika ambao watumiaji wanatumia kwa kuchota maji na kuhifadhi maji.
Most people they use it for fetching water.
And to store water.
Yeah.
Kwa Derrick, kama wabunifu wengi wachanga katika bara la Afrika, sanaa ni kazi ya upendo. Unafanya kazi kwa muda mrefu kila siku ili kukamilisha ufundi wako. Hata hivyo, katika soko ambalo watu wachache wana aina ya mapato ya ziada ya kutumia kwenye sanaa, kupata riziki kama msanii inaweza kuwa ngumu sana. Hiyo pamoja na maonyesho ya kuuza picha si mara nyingi yana uwazi kuhusu thamani ya kweli ya sanaa hizo.
Na sasa basi, kwa habari zaidi za sanaa katika sehemu nyingine ya Afrika. Kwa mara ya kwanza katika miaka 70, mkusanyiko wa picha za kuchora umerudi tena katika nchi yake ya Zimbabwe. Onyesho katika jumba la kifahari la kitaifa la Harare inaangazia michoro iliyotengenezwa katika miaka ya 1940 na 1950 na wanafunzi vijana weusi. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Walikuwa wakisoma katika shule ya Mission ya Siren ya kwanza kufundisha sanaa kwa wanafunzi weusi katika iliyokuwa Rhodesia iliyotawaliwa na wazungu wachache wakati huo. Wakitumia rangi nzito na rangi angavu zilizojaa kwenye maturubai, wasanii walionyesha maisha ya Kiafrika katika densi, kazi ya nyumbani na kuwinda wanyamapori pamoja na ulimwengu wa kisasa unaoibuka wa reli na njia za umeme. Kwa mara ya kwanza maishani mwake, Gift Livingstone Sango anaona mchoro wa baba yake unamuonyesha Yesu kama mtu mweusi.
Story must be brought back home. The heritage must be brought back home.
Hadithi lazima irejeshwe nyumbani, urithi lazima urudishwe nyumbani. Hiyo ni kweli, ni hadithi yetu. Tunasikia hisia hizi kwamba serikali inasema lazima zirudishwe. Hii itakausha machozi yetu.
Lisa Masterson, mtunzaji na mkurugenzi wa maonyesho ya sanaa, anaeleza jinsi yote yalivyoanza.
Started by a visionary art teacher called Canon Ned Patterson.
Ilifunguliwa na kuanzishwa na mwalimu wa sanaa mwenye maono anayeitwa Canon Ned Patterson.
Kimsingi ni shule ya kwanza nchini Zimbabwe iliyokuwa inajulikana kama Rhodesia wakati wa ukoloni kutoa sanaa kama somo la lazima kwa wanafunzi wachanga weusi katika miaka ya 1940. Na Ned Patterson alikuwa muumini wa kweli kwamba sanaa inaweza kuunganisha watu na kwamba haijalishi watu waliona nini katika mchoro, haijalishi wewe ni rangi gani, ulitoka wapi au unatoka kabila gani. Sanaa ilikuwa jambo la kuunganisha.
Michoro hiyo iligunduliwa tena na Mzimbabwe ambaye alitambua jina la Cyrene kwenye masanduku wakati kanisa lilipokuwa likiwekwa wakfu, kulingana na taarifa za vyombo vya habari. Waandaji wa maonyesho hayo pia wamesema alileta picha za kuchora kwa wengine ambao waligundua kuwa wamepata hazina ya sanaa. Hivyo onyesho la The Stars Are Bright limerudisha michoro hiyo chini, ambapo Wazimbabwe wengi wataiona kwa mara ya kwanza. Nomashekawazi Damasane, mjukuu wa mmoja wa wasanii, anaeleza umuhimu wa sanaa hizi na maana yake katika historia.
The completion of my history as a Damasane to know the story.
Ni tamati ya historia yangu kama Damasane kujua hadithi ambazo babu yangu angesimulia kupitia uchoraji, kupitia kazi zake za sanaa. Pia ni muhimu sana kwangu kama msanii kujua kwamba kazi yetu ya sanaa inarudi nyumbani, kwa sababu inaruhusu watu kujua kwamba haikuanza sasa hivi.
Important, and I'm very pleased and grateful that this artwork is coming back where it belongs, to the people that it belongs to. And
Inakuja huku kukiwa na wito unaokuwa wa kurejeshwa kwa sanaa za Kiafrika katika bara hilo. Baadhi wanasema picha za kuchora za Cyrene zinapaswa kurejeshwa Zimbabwe kabisa. Waandaji wanasema wanafanya mazungumzo na Curtain Foundation, wamiliki wa sanaa hiyo, kwa ajili ya kurejeshwa kwa kudumu kwa kazi hiyo. Maonyesho hayo yataendelea hadi mwisho wa Oktoba.
Na sasa kwenye michezo, na kwa upande wa wanawake zaidi, mchezaji wa raga wa Cameroon mwenye umri wa miaka 26 Alvin Kwekamache ana urefu wa mita 1.82 na hufanya mazoezi mara nyingi kwa wiki huko Nkolango, wilaya maskini katika mji mkuu wa Yaounde. Anachezea Nfon Dreams Academy. Hii ni mojawapo ya vilabu vinne vya raga ya wanawake nchini Cameroon. Pia amechaguliwa katika timu ya taifa ya Cameroon mwaka huu, na ifuatayo ni taarifa kamili.
Kulingana na shirikisho la rugby la Cameroon, ni wanawake 120 pekee ndio wamesajiliwa kucheza. Alvin Kukem Mashe anacheza katika safu za mbele hadi nyuma. Hata hivyo, hawezi kuishi maisha kwa kutegemea mapenzi yake ya mchezo huo. Yeye halipwi mshahara wowote ila marupurupu tu. Anaishi na mama yake, kaka na dada zake watatu katika kibanda kidogo huko Nkom, wilaya maarufu huko Yaounde.
À chaque fois, et même dans ma propre.
Kila mara, hata katika familia yangu, watu husema, "Hapana Alvin, umekuwa ukicheza raga kwa miaka mingi, lakini haileti faida kwako." Ninawaambia kuwa ni shauku yangu, ingawa sijaifanya kwa muda mrefu sana, lakini napenda raga, napenda mchezo wangu.
Mnamo mwaka 2019, Cameroon ambayo ina wakazi takriban milioni 30 iliorodheshwa 141 kati ya nchi 189 kwa usawa wa kijinsia kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa.
Un homme me croise, je lui dis pas direct.
Mwanamume anapokutana nami simwambii moja kwa moja kile ninachofanya katika michezo, lakini wakati fulani ninapoona kwamba anahitaji kujua ninachofanya, ikiwa inazidi kuwa mbaya, ninamwambia kwamba ninacheza raga, halafu mtu anaanza kujitenga, anaanza kumwogopa msichana anayecheza raga na pia anafanya mazoezi ya judo.
Mama yake Alvin, Maria Claire Nyondozo, anasema ana wasiwasi kuhusu binti yake kila anapocheza. Timu ya wanawake inatazamia mashindano yajayo ya raga ya Afrika nchini Cameroon ili kuangazia nidhamu yao.
Naam, na kufikia hapo mwana Zulia Jekundu au Red Carpet ndio tunakamilisha show yetu kwa leo. Usikose kujiunga nami kwa habari zaidi kwenye voaswahili.com, hali kadhalika YouTube na Instagram. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina ni Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.